Watu wasishawishiwe wakaambiwa, bwana, ikiwa mbele ya msikiti kuna kaburi usiswali, swala haitosihi, ni haramu, ni shirki. Ya akhi, mipaka ya msikiti tunajua sisi na mipaka ya kaburi inajulikana. Kaburi liko nje ya msikiti na hata kuna ukuta ambao unakuzuia kuweza kufikia kaburi. Kwa hiyo usichanganye mambo mawili ambayo hayako pamoja. Kaburi ikiwa ndani ya nje ya msikiti hakuna uharamu, na ikiwa ndani ya msikiti lakini imejengewa ukuta ambao utoweza kufikia kaburi, na wakati unaposwali hutoelekea lile kaburi ndani ya msikiti, itakuwa hakuna uharamu. Uharamu ikiwa kaburi liko mbele sehemu ya kuswali na hakuna kizuizi, hakuna ukuta wala hakuna partition ya mbao kwa mfano, wewe ukawa unaelekea direct moja kwa moja kuelekea kaburi na kuswali, ni haramu. Uharamu huu ni kwa sababu kitendo hiki kitakupelekea kwenye uharamu. Na katika sheria kuna saddu dharia. Saddu dharia ni kupinga au ni kuzuia kila njia inayokupelekea kwenye makosa ukaepuka. Darul mafasidi aula min jalbi almasalih, wanatuambia katika kaida ni kwamba yani kuleta maslah, yani kuondoshwa ubaya hutangulizwa kuliko kuleta maslahi, yani kuleta manufaa. Kwa hiyo kule kuswali kuelekea kabr itapelekea kwenye mafsada, yani itapelekea kwenye ubaya na uharamu, lafaa liondoshwe. Na kuondoshwa ni vipi? Sio kuvunja makaburi ya watu, ni kujengwe hata kama ni ukuta ama rumu fulani, makaburi yabaki ndani, msikiti uwe sehemu ya nje, na watu wakiswali wawe hawatoswali kuelekea makaburi. Na haipendezi makaburi kuletwa msikitini. Ikiwa msikiti umetangulia, basi kaburi iwe ni nje ya msikiti na kando na msikiti, usiingize kaburi ndani ya msikiti. Msikiti unaweza ukapanuliwa na kukawa kuna makaburi, na msikiti ukapanuliwa mpaka makaburi yakaingia ndani, lakini yakiingia ndani pia ni lazima yafanyiwe kama yalivyofanyiwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na kaburi la Saidina Abubakar na Umar, kwa kujengwa ukuta wa kuzuia makaburi yasionekane ndani ya msikiti, wala watu wasiweze kufikia, ila baada ya swala, wakimaliza ibada, wakitaka kuzuru wanaweza wakaenda kuzuru, lakini wasiwe na namna ya kuweza kufikia makaburi wakiwa katika swala. Hii itakuwa ni haram na inapelekea katika shirki na mambo mengine.